Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ukima jana alisema kuna kadi za CCM aliziogopa asije akashtakiwa na msajili. Sasa hizi tunazisemaje?
Jibu jepesi tu kwamba nyundo ya leo nadhani itasahihisha, uwanja utakuwa level.
Jibu jepesi. Utakuwa level. Kwa hiyo tumekabidhiwa kadi za chama ambacho walikuwa makada hawa wa Chama cha Mapinduzi na bendera. Hii ni bendera au ni fulana, ni shati. Kwa hiyo naomba Bimani mtaangalia utaratibu wa kufanya, na naomba ni wakabidhi kadi za ACT. Karibu sana bwana nani? Bwana Maina. Mwambie Maina ni kada maarufu sana kule Mbagala. Kadi yake hii. Na ndugu nani? Sultan. Na pia Mbagala pia. Na wewe Mbagala pia. Mbagala kazi kubwa yeye. Geuka kuone. Asante sana, tunawakaribisha kwenye bado mmoja.
Mkuu, shikama kidogo.
Na wewe Mbagala pia. Kwa hiyo tumevunja ngome kule. Asante sana. Kadi yako wewe?
Hapana, mimi sina kadi.
Wewe kwa wewe ni mwanachama mpya. Kwa hawa ndio ambao wanachama kutoka Chama cha Mapinduzi. Sasa Ado amesema kwamba msalimie kidogo.
Dakika moja Maina kwa niaba.
Kwa niaba ya Maina. Sisi tunawakaribisha. Kwa hiyo Maina, karibu wasalimie kwa dakika moja.
Asante sana.
Then tuweze kuendelea na mambo mengine.
Mimi naitwa Maina Maina, nilikuwa mjumbe wa kata Mbagala. Kutoka Mbagala.
Kwa nini umejiunga na sisi?
Nimejiunga mabadiliko. Ni mabadiliko.
Muelewe rais.
Nadhani hakuna mtu alikuwa asiyekuwa na macho kuona chama tulichotokea kilivyo. Unaona, hakuna mtu asiyekuwa na asiyejua yani. Kwa hiyo tumeamua kuja ACT.
Asante sana.
Asante Maina, hakuna mtu asiye na macho asiyeona chama walicho.
Inahitaji sheria, inahitaji hivyo. Sasa kama tulivyoeleza hapa kwamba Tume ya Uchaguzi kwanza haiangalii chaguzi za serikali za mitaa. Chaguzi za serikali za mitaa zina sheria yake na actually zinaendeshwa na kanuni kutoka TAMISEMI. Sasa kuna maamuzi ya mahakama ambayo yanawazuia wateule wa rais ambao ni makada wa Chama cha Mapinduzi kusimamia uchaguzi. Maamuzi yale lazima yapate tafsiri sahihi, kwa sababu ni makada hao hao ambao kwa kutumia kanuni za uchaguzi wataenda kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, na kwa kutumia sheria ya uchaguzi ya local government wataenda kusimamia uchaguzi wa madiwani. Kwa hiyo kuna principle kwenye sheria inayotaka maamuzi ya mahakama ambayo yanawazuia makada hawa wa CCM kusimamia uchaguzi waweze mahakama itoe tafsiri kwamba maamuzi yale yanahusu chaguzi zote kuanzia chaguzi serikali za mitaa mpaka uchaguzi mkuu. Lakini hatuwezi kulia kwa sababu unaliaje kuogopa kuingia kupambana na watu wa namna hiyo. Tunachokitaka kuwe na uwanja sawa, kila mtu aingie kwenye uchaguzi tukiwa na level playing field, lakini hatuwezi kulia kabla ya kuanza, kabla ya kupigwa, sababu hatuwezi kupigwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.